Dressing code, dressing code hii ndio inaleta shida. Hakuna uniform inapendeza sana unapokuwa kwenye press kama hivi tuliovaa sisi. Lakini utakuta sasa wewe hauko kwenye operation. Lakini muda wote ukienda kwenye press ni kwenye operation, operation tu, operation. Sasa hiyo unaona ile uniform ndio inakupendeza, mimi hata wakati mwingine sielewi. Sasa jeshi gani lisiokuwa na dressing code? Umepigwa kiyoyozi ofisini kwako, unataka kwenda kwenye press, unakwenda kuchukua jango. Na jango inafahamika ni mahali ukienda ni mahali pa kazi. Kama uko polini, yes, una jango. Lakini makamando, sasa wewe kama umevaa jango, kwa mfano mimi huwa namuona mara nyingi Mambosasa anavaa jango. Maana ofisi hiyo uliokaa mimi nimekaa na mimi. Au sio? Lakini utakuta Mambosasa muda wote ni jango, jango, jango. Alafu mtu anavaa jango, jango anavaa na staff shoes. Sasa wewe umevaa jango alafu unavaa staff shoes. Mimi sijawahi kuona ushamba wa namna hiyo jeshini. I've never seen. Jango unavaa na staff shoes. Alafu askari wadogo wanakuona na staff shoes. Wanamwambia huyu afande hamna kitu hapa. Na wale askari wetu wa field force wanatuelewa sana. Nisiseme sana mtatoka wengine mnanuna huko. Kwa sababu hata unapokwenda kuzungumza nao wanasema afande umetuletea raia hapa. Hana chochote anachozungumza. Muangalie kwanza viatu vyake alivyovaa. Alafu bahati mbaya hata viatu staff shoes yenyewe havijapigwa rangi. Sasa unafikiri utamwambia, alafu mdomo wako masharubu mpaka masikioni, atakusikiliza wewe? Awe? Angalia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipengele cha ibara ya 147 ndogo 3 na PGO ya kwanza para 8 na PGO 110 para 38. Iko very clearly imeeleza hii habari. Lakini watu vividly unashindwa kabisa kabisa kujua maadili yako unatakiwa kufanya nini before the public. Kwa sababu kufanya kitu ambacho watu jamii haitegemei ukiifanya, kila mtu anakushangaa, wala sio sifa. Everybody anashangaa. Ukianzia si wenyewe tunakushangaa, lakini hata public inakushangaa. Kamanda kwenye mkoa ni mtu muhimu sana, very sensitive. Unachofanya hata ukienda kwenye podium kuzungumza, watu wanataka kusikia unasema nini, na unasema vitu vya msingi tu pale. Sio mahali pa kwenda jobio, sio mahali pa kwenda kufanya mzaa. Una deliver as a police officer. Si mahala maana panataka maandalizi, sio mahala pa kwenda sasa unataka kufurahisha watu, unamfurahisha nani? Hapa ni mahala pa kazi. You are enforcing the law. Sasa mtu anasimamia sheria sana. Saa nyingine anaangalia makamando na mkutu na mcheki. Unasema jamani, nimekosea kumweka hapo nini? Kwani wewe mwanasiasa unataka kupigiwa kula? Kwa sababu unaweza kuta unafanya jambo unadhalilika mwenyewe na jeshi unadhalilisha, sio? Kwa sababu kuna watu wasomi wanajua mipaka ya kazi yako. Ukisha kwenda nje ya mipaka yako wanakushangaa. Hawakwambii tu, lakini ukienda kwenye social media wanakugonga kweli kweli. Kweli kweli. Sasa unaoingia pale unaona aibu. Jamani, tu stick kwenye wajibu wetu. Taratibu zetu ziko very clear. Kanuni yetu za kudumu PGO imeeleza kila kitu. Go to the laws. Sheria yetu ya jeshi la polisi, police officers iko very clear. Sasa wewe hayo unayofanya umeyapata wapi? Na unayafanya kwa sababu wewe ni RPC, unayafanya kwa sababu wewe ni kamanda. Tukikutoa pale huwezi kuyafanya, utayafanya chumbani kwako. Mimi kama IGP nikizungumza lazima nijiandae kwamba nakwenda kuzungumza na press, na mtu akisikia RPC anazungumza, IGP anazungumza, anakuwa sensitive kusikia ni kitu gani. Akiona unazungumza manyanga manyanga, anakushangaa. Na mimi wanashangaa wakati mwingine maafisa wenzangu, hivi unamchukua mtuhumiwa, unamweka pale, unamuonyesha kila wakati, unatafuta sifa. Hivi kwenye upelelezi katika mazingira ya kawaida, huyu si mtuhumiwa, hana associate wake, huyu si mtuhumiwa tu, kwani ni convict. Leo unamexpose kwamba huyu kaiba, unasahau kesho na kesho kutwa. Saizi hawezi kushow off, lakini kesho umekwenda kwenu huko Musoma, analeta petition, anakushtaki. Kuna siku fulani ulinidhalilisha mimi nilikuwa mwizi, njoo. Wakati huo hata nauli yenyewe kuleta huna. Nasema twende kwenye taratibu zetu na vitu vingine, wakati mwingine tushauriane, sio?
Unajua mtu wakati mwingine unaweza kumpa nafasi akaona yeye ndio yeye anaweza kufanya kitu. Na of course anataka kuingia kwenye political mileage ambayo haitusaidii kama jeshi. A professional police officer, angalieni kwenye nchi zingine, ni very rarely sana kumkuta mtu mtuhumiwa anaonyeshwa. Very rarely. For the interest of the public. Imetokea jambo kubwa sana, nataka kuonyesha serikali imefanya, ndio nafanya. Mtu kaiba television, kafanya nini? Pickpocketer. Sasa wanaojua jeshi wanatushangaa. Alafu utakuwa wakati unatoa press zako zitafika mahali wataona press ya mtu fulani haina maana. Na RPC ukitoka, kila mtu atasema RPC katoka, anasema. Very challenging. Au unafika na mambo ya siasa, wewe ni kamanda. Unataka ni what are you looking for? Kwa sababu kila mtu anajua position yake. Lakini before the public, public inatuassess vipi kama jeshi? Inatuonaje? Wewe unatoka pale umefurahi. Sisi kama jeshi unatuachaje? Tunaonekana vipi? Kwa ndugu zangu, tufate taratibu. PGO imetamka kamanda na zile ni kanuni za kudumu, ndio maana uko pale. Sasa kama PGO imesema na imekataza mambo fulani usiyafanye. Kama imesema wewe unakuwa kamanda, yes. Lakini pia imekwambia kamanda hutakiwi kufanya 1 2 3 4. Fata.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.